Safari ya Zuchu kuweza kuvumilia magumu ambayo amekuwa akiyapitia kwa muda mrefu ni kama vile yameweza kumshinda kiasi kwamba awamu hii amekuja kufunguka hadharani na kuweza kusema kwamba yuko tayari kuacha mziki. Sasa basi, sio kwa maneno tu, bali nitakuwekea video clip hapa, utaweza kumsikia mwenyewe na kumwona Zuchu alivyokuwa akiongea hadharani kabisa kuhusiana na kile ambacho kiko moyoni mwake kwa sasa hivi, sakata la yeye kuweza kuacha mziki, lini ambapo ameweza kuamua kusema kwamba ataacha mziki. Yote utasikia hapa akiwa anazungumza, lakini acha nikupe tu kiufupi kwa sababu video yenyewe ya Zuchu ni fupi sana. Kwa hiyo acha nikupe maelezo kiufupi hapa ili mwisho wa siku uweze kuelewa nini hasa ambacho kilikuwa behind. Kumbuka nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikikuletea exclusive nyingi sana kuhusiana na kile ambacho nakipitia sasa hivi Zuchu. Kwa wale ambao wananifuatilia basi watakuwa wanafahamu na wanaelewa kile ambacho nimekuwa nikiwaletea hapa. Sasa finally amekuja kufunguka mwenyewe na mtamsikia mwenyewe hapa hapa. Lakini kabla sijakuwekea hiyo clip ya Zuchu, naomba nikukumbushe pia kwamba kuna taarifa nyingi sana ambazo mimi nitakuwa nakusogezea hapo, utakuwa unafahamu kile ambacho kinaendelea kwa mastaa wako wote ambao unakubali. Kwa hiyo point ya msingi, ili usiweze kukosa video yote inayofuata, ni kitu kimoja tu kifanya, utakuwa umetisha sana, utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya kwamba kila video itakavyokuwa inakuja unakuwa kwanza kuipata. Sasa kitu chenyewe cha kufanya ni kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Bila shaka ukicheki chini ya hii video ambayo unaitazama hapa, chini yake hapo kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo kuna kialama cha kengele kitatokea, utakibonyeza kisha utachagua chaguo la kwanza kabisa pale, utakuwa umewasha notification ili video mpya ikija basi wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuipata kwa wakati sahihi kabisa na mapema zaidi. Sasa mimi naitwa Gabi Official kama kawaida, hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote pamoja na exclusive stories kuhusiana na celebrity mbalimbali basi unakuwa unazipata hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Sasa kama unakumbuka vizuri, ni mara kadhaa nimekuletea stories kuhusiana na Zuchu, kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na mastaa mbalimbali, kuhusiana na vile ambavyo vimekuwa vikitrend. So mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakipitia magumu sana na nilikuletea video pia hapa ni Zuchu. Zuchu amekuwa akipitia magumu kiasi kwamba hata mama yake alijikuta akilia. Ushahidi wa video mama yake alivyokuwa anaongea huku analia kusimulia kile ambacho aliweza kuambiwa na Zuchu upo hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe. Nadhani ukipita kwenye video za huko chini utaweza kukutana na video ambayo inamhusu mamake na Zuchu alivyokuwa analia, na utamuona kabisa alivyokuwa analia hapa hapa kupitia channel yetu ya Bongo Vibe, akieleza juu ya kile ambacho mwanae anakipitia na magumu ambayo alikuwa ameyaficha kwa muda mrefu zaidi. Sasa baada ya hayo yote, kuna mengi ambayo Zuchu ni kama vile alikuwa anaugulia moyoni tu. Sasa sijui hasa, kwa sababu kuna vingi ambavyo sisi hatuvijui, ila kwa inavyosemekana ni kwamba ndoa yake ni kama vile imekuwa mwiba mchungu sana katika maisha yake, na safari yake ya mziki anaona kama vile ndio kitu pekee ambacho kinazidi kumweka matatizo kwa kiasi kikubwa zaidi, kiasi cha yeye kufikia maamuzi ya kuamua kwamba acha aweze kujipumzisha kwenye mziki, pengine inaweza ikawa ni njia sahihi ya yeye kuweza kuamua na kujiweka katika namna salama zaidi na kufurahia maisha yake. Zuchu amefunguka mara kibao na kusema kwamba maisha yake yamekuwa ni maisha fulani hivi ambayo watu wanamsonga, mashabiki wanamzonga, wafanyakazi Wasafi wanamzonga, kiasi kwamba ni kama vile anajikuta ametengwa fulani hivi, kitu ambacho kwa upande wake kinamfanya ajione kama yuko isolated, yani ametengwa fulani hivi, kitu ambacho kwa upande wake kinamfanya asiwe huru kabisa, lakini pia furaha haitoweki kwa kiasi kikubwa sana, ukizingatia pia mengi ambayo amekuwa akifanyiwa na Diamond Platnumz. Sasa ukiachana na hayo yote, hiki hapa ambacho Zuchu ameweza kufunguka na video hii hapa hivi, amefunguka kuhusiana na kwamba lini ataacha mziki. Naomba usikilize hii clip ya Zuchu hapa, alafu wewe utakuja kuniachia maoni yako sasa kwamba nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho atakuwa amekizungumza Zuchu hapa. Lakini muhimu zaidi, kuna video nyingi sana nitakuwa nakuletea hapa, lakini pia kuna update nyingi sana kuhusiana na mastaa na wakubali. Kwa hiyo point ya msingi, bonyeza neno subscribe hapo chini hii video ili next video uwe wa kwanza kabisa kuipata. Msikilize Zuchu, alafu niachie comment yako bila kusahau kusubscribe.
Mwaka kesho mpaka mwezi wa 6 ukifika, naacha kuimba.
Oh, really?
Wallahi.
So amesema mengi sana, lakini hayo ni baadhi tu ambayo ilikuwa ni main point kwenye kile ambacho ameweza kukisema. Unamwona anazungumza analia kabisa, kumaanisha kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa upande wake na ni kitu ambacho ni serious kabisa. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Zuchu amekiamua? Unadhani pengine ni hasira tu ambazo zimeweza kumfikisha hapo yeye kuweza kuzungumza kitu kama hicho hapo hivyo, au unadhani kwamba yuko serious kweli kwa hicho ambacho alikuwa anakizungumza? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.